Jamii imetakiwa kutoa mashirikiano pamoja ili kuhakikisha watuhumiwa vitendo vya udhalilishaji wanapatikana na kuchukuliwa hatua za kisheria. Hayo yameelezwa na mkuu wa wilaya Micheweni Mgeni Khatibu Yahya alipofika katika kijiji cha Kiuyu Mbuyuni ambapo kuna mlemavu wa viungo na akili amepata ujauzito na kujifungua.
Aliofanya hivi atakapojulikana labda akimbie au na mimi niondolewe wilaya hii, lakini mimi nitahakikisha mtoto huyu namsimamia haki zake, na kama yeye alimfanyia hivyo kwa kumpenda basi amuoe na atamuoa tu. Mimi niombe sheha ili tufanye kwa mashirikiano makubwa na familia, tena niwaambie familia, kwa sababu tuna kawaida ya watu kufanya suluhu. Yeye hakuiangalia hali ya yule. Tuna kawaida ya kufanya suluhu. Niwaombe itakapofunguliwa kesi hii mutoe mashirikiano ya dhati kuhakikisha huyu aliyefanya hivi, huyu aliyefanya unyama wa aina hii tunamtia mikononi.
Kwa upande wake, sheha wa shehia Shanake Ali Hamadi Sharifu amesema baada ya kupata taarifa hiyo alifikisha katika serikali ya wilaya na kuitaka familia ya mtoto huyo kutoa ripoti kituo cha polisi.
Nikawashauri wale wazazi kwamba hili suala ni zito na yapaswa kulaaniwa ni kila mtu, lakini hatua ya mwanzo kwanza, mtoto kashajifungua, lakini apelekwe hospitali, mama mtoto apelekwe hospitali na mtoto apelekwe hospitali ili kufanyiwa uchunguzi zaidi. Lakini pia lazima nyinyi mkaripoti polisi. Nikatoa huo ushauri. Sasa hatua iliyofuata sijui kwamba walikwenda, kwa sababu sikuifuatilia baada ya hapo, sijui kwamba walikwenda au hajakwenda, lakini hiyo taarifa nilipokea kwa hao na mimi nikaitoa kwa viongozi wangu, na mtoto yupo, na kwa kuwa mmekuja mmejionea nyinyi wenyewe.
Naye Fatma Sharif Kombo ambaye ni mama mzazi wa mtoto huyo amesikitishwa na kitendo hicho ambacho kimetokea, kwani mtoto wake hakuwa na tabia ya kutoka nje.
Saa sita moja tunkuja kwa na wasiwasi kwa mtoto amekaa hapo juzi, tuna twafuturu hapo, tunapofuturu tunka twamwona kanka kantulia, tunsema enda haja kwenda na kurudi, kamwambia ndugu yake hapo nchuko kampeleke kumpeleka takija kanjitia hapo kanlala hapo, ala hana wasiwasi, ala nase hatuna wasiwasi. Takwenda na kurudi tunkuja ona kanlala, na mimi nakwenda lala mamake, napokwenda lala kwenda na kurudi naona kavunja chupa tu pale, kuvunja chupa, haya hivi mvi na wana kwenda mwita jirani hapo, namwambia dai buncho kankuja, ha una nini saizi? Namwambia ncho tu liliko lote utaliona. Tatu nkuja takija kimwangalia, anaambia hebu kazinge nkunga tuje angaliwe. Takija mtoto huyu
Mzazi.
nuzazi kanzaliwa